Oi,
Yes,
inakuwaje Chiku?
safi sana.
Shwari kakaangu.
Ndio.
Ibra sawa, unaongea na Tizo Mbeya hapa. Daima.
Yes.
Bwana, wadau wa mziki, mashabiki, watangazaji, kila mtu anataka kufahamu CHIKUZEE mbona amekimya sana? Kunaendelea nini mzee?
Amna, mimi siimbi tena.
Ha?
Mimi sio mwimbaji tena.
Mimi umeacha mziki?
Nasemaje?
Mimi umeacha mziki ama?
Mimi nishaacha muziki toka miaka miwili ya nyuma.
Miaka miwili ya nyuma
Miezi miwili ya nyuma.
au miezi miwili ya nyuma. Labda sababu pengine kama unaweza kutuambia.
Ni sababu zangu tu ambazo zimenitishia.
Aha.
Unajua ule kila mmoja anafikiria vitu vyake
Ndio.
inaweza kumfaa kwenye maisha yake,
Ah.
lakini kwamba kitu kimoja kimetangulia, basi haina haja niimbe tena.
Aha. Okay.
Zangu nazipiga kwa sababu ya mama yangu,
Eh.
familia yangu, lakini naona haina haja tena.
So ni mambo mengi na familia.
Tena familia yangu ndio inabidi niache kuimba.
Bwana Chiku, pole sana mzee, pole sana. Na labda sasa uko maeneo gani?
Mimi niko nyumbani tu,
Kule kule Ng'ombeni?
kule kule.
Maybe kama utojali naweza kutafuta tukaonana tukapiga story.
Yaani kama muziki nimeacha, huwezi kunipata tena kwenye mambo ya entertainment.
Oh. Ah. Chiku, sasa mashabiki wako unawaambiaje kakangu? Yaani ndio umeacha na muziki Chiku yani.
Mi sina mambo ya mashabiki tena. Mashabiki watapatikana na watu mashabiki wengine wako.
Okay.
Na kila mmoja yuko
Poa.
katika lake la maisha. Mimi hata nimeamua chini waache muziki, hakupati tena mambo.
Na so na labda ile muziki ambayo ushafanya yale mapato vitu kama hivyo,
Pia wapo watu ambao watachukua.
ila kwako wewe ni basi kabisa, hata mapato pia hutaki.
Yaani mambo ni hayo sasa hivi, nimeachana na kila kitu.
Eh,
Tafuta la usanii mwingine ndio pia kama baadaye akili yangu itatulia.
ila kwa sasa haupo kabisa.
Yaani kutoka mama yangu afariki, akili yangu haiko vizuri kabisa.
Oh. Ah, pole sana kakaangu.
Yaani sio tena nafikiria vingi vilivyonikuta nyuma, huenda ikawa viliniepa mimi vikampata yeye.
Ndio. Okay.
Sasa afadhali watu wangemalizana na mimi kwanza kuliko
Bwana Chiku, pole.
kuna mambo niyafuatilia, lakini naona ni kama huu muziki wangu ndo umenifanya mpaka ile ya kutoka.
Okay. Okay.
Sasa nashindwa kulitokea nini, ama vita ilikuwa iko wapi, ama nilimkosea mtu mimi,
Naam.
ama ni vitu gani vilienda yani vikafanyika mpaka ya mambo mengine yakafanyika yakawa vitu ambavyo yaani bado nafikiria vitu vingi
We.
na vitu vikubwa hapo ambavyo wewe huwezi kuvielewa,
Ndio.
lakini ni vya visa na kukaa na yaani kuoneana vitu fulani kwenye maisha ambavyo pia Mwenyezi Mungu kisha kubariki kwamba wewe itakuwa kwenye mwongozo fulani,
Ndio.
Basi jua yeye ni chumvi kufanya.
Ndio.
Lakini kuna watu watakurushia makombora ya kukosa, wakaambiwa nyumbani pia fuga mnyama, lakini akakukosa akapata mnyama.
Ndio.
Kwangu pale sina mnyama ambaye yuko karibu, wako mbali, lakini likamkumba mtu ambaye ni rafiki yangu, mtu wangu,
Ah.
komedian komedi wangu, umeelewa?
Ndio. Kuelewa kaka.
Yaani mcheki mwenzangu ambaye hata nikiwa na stress kama rafiki yangu yani, mbaya sana, yaani limenimaliza na huenda
Ndio, ndio. Wa.
nafikiria vitu mingi, huenda ikawa roho, sijui kama naweza
We.
maana vitu nilivyoambiwa na mimi mwenyewe nikaona inaweza kuwa hasara kubwa sana, sababu tu ni huu muziki ndio umefanya hivi, basi wacha niuache, ilete vita vikubwa, maana huenda pia huko mbele yakawa mengine, akakosa mwingine, akapatikana tena mwingine, sasa itakuwa tena, itakuwa hivi tu kila siku, watanimalizia kijiji hao.
Ndio. Ndio. We.
Bora nipate muziki kama ni furaha yangu ya kunusuru familia yangu, ndio maana na muziki
We.
mwingine na mwingine yaishe.
Bwana, mpaka Chiku mimi mwenyewe na swala kuongea kwa sababu mimi sikutarajia majibu, yaani sikutarajia kama hata umeacha mziki, lakini sawa, haina shida. So kwa mashabiki sasa hii, yani wewe hauna mashabiki, umesema mashabiki hata hauna tena kwa sababu hauko muziki.
Yaani kwa sababu ukishasema hivyo,
Ndio.
unajua watu wengi ambao watakuwa watasikia uchungu, kwa sababu kwa nini yani roho yake iende kabla kusema hivyo, mahali ambapo sehemu mwenyewe yapata chakula yapata nini, naona,
Ndio. Ndio.
lakini huenda nafsi, unaona,
Wa.
ile kuimba siimbe, yaani najaribu kufikiria vitu, naona kila kitu kimenilemea, unaona, na kama najaribu kufikiria peke yangu mpaka naona ukifikiria hivi kila siku, unaona, najaribu kujihangaisha huku na kule, ni refresh, lakini akili haitaki kurefresh karibu mwezi mzima.
Pole. Bwana, labda Chiku nikuulize tu swali maybe, tangu pale tulivyokuwa mazishini pale na wale wasanii wengine wote, wale ambao tulikuwa nao pale kwa mazishi ya mama yetu, mpaka sasa hivi kuna yote ambaye ashai kutafuta
Yupo wagani mmoja tu ambaye ninampenda
ambao ni nani? Fatesi ama nani?
ndio.
Oh, ndo ndugu ambaye waga anakucheck sana.
Huyo ndo wale wananiongelesha.
Bwana Chiku, pole sana. Pole sana bro. Mimi sikutarajia kama unapitia mambo kama haya. Yaani sorry sana. Wa?
Yaani ni kitu, yaani mimi mwenyewe hadi babangu mwenyewe ananiambia tafuta mahali utulie, unaweza kukufa hivyo hivyo umesimama. Mimi namipenda kama babako, lakini tafuta mahali utulie, akili yako irefresh, usiongee vitu kama hivyo. Kama mahali kwenye biashara yako na hii ndio biashara yako,
Ndio.
na hii ndio unafanya mama yako kama mama yako hivi na mimi hivi, hii ni biashara ipo ipo, hakuna hakuna, lakini go vingine vinapatikana, when plan vingine vinafeli, vingine vinapatikana.
Na tukishaanza kusema hivyo kwa sababu ya uchungu ya hivi maisha, sio sawa.
Bwana pole sana Chiku.
Yaani sawa, tulia, tulia kwanza, umeelewa?
Yaani mpaka
Yaani kila nikisema hata hapo nyumbani natulia, ndo mkambe, yani ndo nawasala kabisa. Hata niambia afadhali utoke ndo zako katembee tembee, nakuwa kama kuku, yani ile watoto si mahali pamoja, nimezubaa tu, yeye anashinda. Kwani vipi? Najaribu kukula nini nini, pia huyo pia naona nitavuta unga mwisho.
We sifikia hapo baba.
Naona hapana,
Bwana pole sana Chiku. Pole sana. Mimi naona kama ungeniruhusu ningekutafuta at least tuongee hata kama hautataka kamera, but naomba tu kukuwa niongee tu na wewe.
yaani ni ile kwamba yaani mi sitaki kuona mtu yoyote ambaye anahusiana na muziki, na yaani inakuwa yaani akili yangu nataka tu kae hivyo hivyo tu, yaani niangalie tu ambacho mimi mwenyewe napenda, kama nitakwenda ungana nifanye nini, niingie kazini mahali nifanye kazi hivyo, yaani muziki ni usahau, yaani nataka nifanye nisahau, lakini kila kukicha kuna watu ambao nakaa nao wananijenga na pressure, wanani pressure mwanzo mwisho, piki ya moja kwa mbili, ya moja kwa mbili, nakaa nao nakuwa nina furaha na naona nina furaha, lakini tukishaachana na wao
Oh. Ndio. Basi.
akili narudi pale pale. Sasa nashinda, ilikuwa na furaha ya nini?
Okay. We.
Sasa kumaanisha kwamba bado mi nataka tu kuwa na watu na wao watani advice, lakini hao advice yao yote inakuja kwenye mimi. Tulia mwana, relax, fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Mwingine akwambia tutapiga sababu, tufanye hivi, tufanye hivi, yaani mambo yanakuwa mengi, na wao advice zao zote ni za kwenye muziki, na huu muziki ndo naona ni kama umefanya hiyo vita imekuwa kubwa mpaka huu mmoja ndio mwangu amani naona
Ndo sababu. We.
na nao sherehe, lakini ukitoka hapo hizo advice zao ndo zanifanya zaniongeza mbali na yale niliyoamini. Sasa stress juu ya stress,
We. Bwana. We, bwana nashindwa nitaambia nini mashabiki wako but haina.
jaribu kufikiria huo muziki.
Naam.
Kila rafiki mtakayemkuta njiani, mwisho wa siku advice ndio hiyo. Niko tu takuwa na nini yangu nini, tena tu kutulia tu mwenyewe, lakini nakuta akili inazunguka inaloka pale pale.
Oh.
Nasema mwisho hapa kuja kuvuta unga kama mteja na nitasema hadi nipumzike.
We, bwana kama unaniruhusu CHIKUZEE, naomba yani okay, mimi naomba tu kuona basi sitaongea vitu kama hizo, but naomba tu kukuona. Hatutaongelea hizo vitu kabisa.
Ndio nitakushtua pia.
Okay, sawa mama.